Nikwambia kitu kimoja, unapokwenda kukutana na timu kama Fountain Gate ambayo ina wachezaji wazuri kama unavyoona hata wao wenyewe walivyomuona kwetu sisi, kuna mtu anaitwa Pacome, hata wao wenyewe wakawa wamekuja na mchezaji wao anaitwa Pacome. Sasa unapokutana na wachezaji wao wenye vidomodomo ambao unaona wametamba vijijini, wanataka kuja kutamba na mjini, kwanza unapopata goli moja, kwanza lazima timu itulie, icheze kwa mipango thabiti, kwa sababu ukiangalia kama tuliwiana hivi viwango hivi, lakini kwenye kuiana viwango kwamba anayekuwa amemzidi mwenzake kidogo tu ndio anakuwa ni kidume, anaondoka na point tatu muhimu. Ndio ile nakwambia one mistake one goal. Ndio maana ukiangalia hata kwenye penalty ile, penalty ya kwanza kwamba imefanyika one mistake one goal, mpira umepigwa, mchezaji wa kwanza kaoga, sio kanawa, kaoga, mwisho siku imepatikana tuta pale, kaenda kupiga yule mwamba ambaye alikuwa kafungwa na watoto wa Mudi na wafunga madishi Dube, katupia imo pale, tunabaki tunashangilia. Kwenye dakika karibu ya 70 na 80 huko imefanyika, ndio ile ile wazungu wanapenda kuita one mistake one goal. Imefanyika one mistake one goal, Pacome anajizawadia goli. Nikasema yes. Sasa Pacome wenu huyo huko, huyo Pacome wa kwetu huyu huko, kwamba Pacome wa mchongo yupo kwa Fountain Gate, Pacome anakwenda mjini yupo kwetu sisi. Kwa hiyo mpaka sasa tunawaagiza wale wote wanaojaribu kulingana na Pacome na pakapaka mablichi, mimi ningewapa ushauri wa bure. Paka bleach mguuni imo kama Pacome, ila kama unapaka bleach alafu miguuni haimo, hao ni matumizi mabaya ya bleach. Na ndio maana hata kwa watoto mwale pale kuna michezaji karibu minne mitano kule, ilikuwa Mtare alikuwa na bleach, yule nani yule nani yule nani yule Soa alikuwa na bleach, yule nani alikuwa, lakini walipoona mguuni hamna kitu, timu mbovu ile shirika la ugavi, wote wamenyoa, yule Mtare kanyoa pale, yule mwingine kaweka super black. Sasa tunamwambia hata huyu mchezaji wa Fountain Gate kwamba zile bleach aenda kazitoa, afanye haraka sana, kwa sababu master mmoja tu hapa Tanzania ambao ni Pacome. Hata rafiki zangu kila Lilimo Benedict Lota Alisante Mayala Mayunga Mayunga Leona Diluzori Kadi wanaambia rais wa keke wote Tanzania, ukienda kuhutubia kwenye vipaza waambie hao wote waliopaka bleach mjini, waambie wote wanyoe au waweke super black. Kwa hiyo namwagiza hata mchezaji wa nani Fountain Gate, mwambie nenda kaweke bleach yeye, ikiwezekana anyoe. Pacome mjini hapa yuko mmoja tu, yupo Yanga. Masa kweli kweli kaka. Unaona alivyoenda alivyoachachavya. Wamepeleka kila Uyanga sura ulimi huu mpaka unaburuza chini pale. Kwa hiyo Fountain Gate kwamba vipi? Hapo vipi? Mlikuwa mnasema mtaondoka na clean sheet, msema mtaondoka siku na mchezaji ataondoka na mpira. Vipi hapo? Wewe bwana. Mchezaji bora katoka wapi? Kaja Yanga duka abuye. Si ndio hivyo kaka? Hapo ndio mwambie nenda akatambe kijijini sio mjini. Akija mjini unaona heshima na mpira wa miguu uheshimiwe, sio kila mchezaji leo naenda kuchukua pointi tatu. Labda angekuwa mtoto wa Mudi ndio angeenda kuchukua pointi tatu, lakini kwangu mimi unakwendaje kuchukua pointi tatu mbele ya Pacome? Unakwenda kuchukua pointi tatu kama unavyoona Diala ndio habari ya mjini. Unakwenda hiyo Yanga ndio habari, mnataka tutangaze ubingwa mapema kuliko msimu yote kaka.